Leo nitakufundisha siri tatu za kisaikolojia ambazo zinaweza kumfanya mpenzi wako akuthamini zaidi. Unajua katika mahusiano ya leo au ya sasa hivi kuna kitu ambacho kipo katika mahusiano, watu kuchukuliana poa au mtu kudharau. Yaani sasa hivi ni hali ya kawaida sana kwenye mahusiano. Sasa leo nataka nikufundishe siri za kisaikolojia ambazo ukizijua vizuri utatengeneza thamani yako kwa mpenzi wako, kwa sababu thamani yako ndio inakutambulisha wewe na wewe kuonyesha kwamba wewe una umuhimu katika hayo mahusiano. Lakini usipoonekana una thamani, manake utachukuliwa kawaida na mahusiano hayo hayawezi kuwa mazuri. Kwa hiyo nisikize kuanzia mwanzo mpaka mwisho, nitakuelekeza na jinsi gani unaweza kuzitumia ili kujenga mahusiano bora na ukaishi kwenye mahusiano ambayo yana amani na upendo, na mtu yote ambaye unatamani hata kuanza naye mahusiano au upo naye kwenye mahusiano atakuheshimu na kukuthamini na kuona wewe ni wa dhahabu. Kwa sababu chukulia mfano, mawe yapo kila sehemu, tunachukulia poa, lakini dhahabu inathaminika zaidi kwa sababu ina thamani kubwa na jinsi ya kuipata inachukua nguvu kubwa kuipata. Kwa hiyo leo naenda kukufundisha jinsi gani ambao unaweza kutengeneza thamani yako ikawa kama ya dhahabu, kila mtu akawa anatamani kuwa karibu na wewe na akakupenda na akakuthamini zaidi. Lakini kama hii ndo mara yako ya kwanza kujiunga na chaneli yetu ya Elikhan Mtz, karibu sana na usisahau kusubscribe. Okay, sasa unajua ili mpenzi wako akuthamini zaidi unahitaji kutumia mbinu za kisaikolojia zinazojenga hisia za kuheshimiwa, kuthaminiwa na kutokuchukuliwa kama jambo la kawaida, yani take you for granted. Kuna issue moja kama nilivyosema awali, sasa hivi kwenye mahusiano watu wanachukulia kawaida, yani anaona huyu yupo tu haendi kokote. Sasa ile waga mara nyingi waga ina haribu kabisa mahusiano, kwa sababu wewe unaweza kuwa uko serious, mwenzako anakuchukulia kawaida. Siku wewe ukiwa serious, mwenzako anakuwa hayupo serious tena, na ndio changamoto kubwa ya mahusiano ya hivi sasa, yani mmoja anakuwa serious, mwingine anakuwa hayupo serious. Sasa usipojua jinsi ya kujenga thamani yako kwa mtu, utaendelea kuchukuliwa kawaida. Tunaita taking for granted. Yani mtu anakuona tu wewe upo tu, hauwezi kwenda sehemu yoyote. Sasa ni lazima ujifunze jinsi gani ya kutengeneza thamani yako ili kila mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano akuthamini na akuone wewe ni wa maana zaidi. Sasa mbinu ya kwanza kabisa ambayo inaweza kukutengenezea thamani katika mahusiano na mpenzi wako kaanza kukuthamini zaidi na kukuona wewe ni wa thamani kama dhahabu. Kama nilivyosema awali, mawe yapo kila sehemu, lakini dhahabu ukiipata, hata sasa hivi unanisikiliza nikupa dhahabu, unachangamka kweli na unafurahi kwa sababu dhahabu ina thamani kubwa. Sasa unaijengaje thamani yako ifanane kama dhahabu, isiwe kama mawe yanavyochukuliwa kawaida? Tunatumia kanuni ya kwanza inaitwa mbinu ya uhaba, yani scarcity principle. Sasa mbinu ya uhaba au scarcity principle inategemea msingi wa kisaikolojia kwamba mwanadamu huthamini zaidi vitu ambavyo ni nadra au vigumu kupatikana. Kama nilivyosema awali kwamba mawe ukienda hapo nje, kama labda huko nje angalia tu hapo mawe yapo mengi sana, lakini dhahabu huwezi kuiona kwa sababu haipatikani kwa urahisi. Kwa hii kanuni ya scarcity principle inatumika sana kwenye masuala ya uchumi, mambo yanapokuwa yako juu zaidi na thamani yake inapanda juu zaidi, lakini pia hata kwenye mahusiano. Kitu chochote ambacho kinakuwa na ugumu kupatikana, thamani yake inakuwa juu zaidi. Sasa unapokuwa tayari kupatikana kila sekunde, thamani yako ya hisia huanza kupungua taratibu. Kuna mchezo mmoja watu waga wanaamini kwamba ninapokuwa karibu na mtu, ninapomtafuta kila muda, ninapokuwa naye kila saa ndio atanipenda zaidi, lakini kiukweli ile waga inafanya kazi mwanzoni pale mnapotengeneza ukaribu. Mkishatengeneza connection, tengeneza thamani yako. Ukipuuzia hapo tu, ndio hapo sasa mtu anakuchukulia poa. Tunaita take you for granted kwamba huyu yupo tu haendi kokote. Inaanzia kwenye wewe kuanza kuzingatia thamani yako. Sasa unawezaje kutumia hii kanuni ya uhaba ili kutengeneza thamani yako na mpenzi wako akuthamini zaidi na kukupenda zaidi na kuone wewe ni wa thamani zaidi? Sasa jambo la kwanza kabisa ambalo unaweza kutumia hii kanuni ya uhaba ni kwenye suala la muda wako binafsi. Usiache ratiba zako, kazi au maendeleo yako mara moja kila anapotaka kukutana na wewe. Onyesha kuwa una maisha yenye mpangilio na malengo nje ya mahusiano yenu. Sasa hapa naomba unielewe vizuri. Ikiwa ni mwanzo ule wa kuanzisha mahusiano, zile first date, unaweza ukafanya hivyo ili mtu asikuone kama unamlaghai au kama hueleweki. Lakini tayari mkishakuwa pamoja, Lazima uwe busy pia na wewe na mambo yako mengine. Na sana sana binadamu si wakati tunathamini wale watu ambao wana maisha mengine nje ya mahusiano. Sasa unaacha ratiba zako, unabadilisha mipango yako, au unaacha kila mfumo wako wa maisha ili tu kuendana na jinsi mtu anavyotaka. Ndio baadaye hao watu wanakuja kuumia, kwa sababu unakuwa umeacha maisha ya uhalisia wako, umeenda kwenye uhalisia mwingine. Yakija yakaribika yale, maanake unaumia zaidi. Kwa hiyo usiwe mwepesi kila anapokuomba labda mkutane na una ratiba nyingine, labda tu iwe kuna sababu ya msingi, labda ya ugonjwa au ni dharura kubwa sana. Lakini kama hamna hiyo, weka ratiba zako za msingi. Na ngoja nikwambie kitu kimoja, unapokuwa huko busy, hata siku akija kukupata ni kama dhahabu unavyoipata na isamini, atasamini ule muda mchache. Lakini ule muda mtu ambaye anakuambia twende sehemu, ah poa, twende, au tuonane sehemu sasa hivi, na wewe huko unakimbia tu mbio unaenda kuonana naye, anakuchukulia kawaida. Lakini unapokuwa haupatikani kwa urahisi, anakuwa anatamani, anakuomba kwamba basi Jumapili. Akiipata hiyo Jumapili hawezi kuichezea, niamini mimi. Lakini njia ya pili ya kutumia hii kanuni ya uhaba ili kutengeneza thamani yako, usiwe mwepesi kupatikana masaa 24. Sasa hii ni kwenye simu. Si kila ujumbe lazima ujibiwe sekunde ile ile ukiingia ujumbe huo, na sio kila simu lazima ipokelewe ukiwa katikati ya jambo la msingi. Hii inajenga hamu ya kutaka kuzungumza na wewe. Sasa hii ipo kwenye mawasiliano. Kuna ule mchezo mmoja unakuta mtu anatumia message hata sekunde haijaisha kashajibu. Ya, unakuwa unaona kama ni kitu cha kawaida. Nimesema hapo awali kwamba inafanya kazi mwanzoni mwa mahusiano. Tayari mkishakuwa na mahusiano si nzuri, kwa sababu inamfanya mwenzako akuone huna mambo mengine, ni kama unamsubiria. Na sana sana kwa wanawake, akishakuona kama mwanaume huko hivyo, anakuwa anaona kwamba wewe hujitambui, huna malengo yako mengine. Yaani wewe unamsubiria tu yeye akutumie message au unamsubiria tu yeye ili maisha yako yaendelee. Yaani ni kama vile unakuwa unamtegemea mtu ndio awe na control maisha yako. Lakini unapokuwa unachelewa kidogo, kwanza anakuwa anatamani kwamba sasa hivi anafanya nini? Akija kupata nafasi ya kuongea naye anakuwa anafurahi sana. Uje ujaribu hichi kitu, mtu atakuwa anakutafuta, mwambie subiri kidogo au usipokee simu. Siku akija kukupata au muda akija kukupata, anafurahi sana kwa sababu anakuwa anaona kama ni nadra kukupata wewe. Lakini si kwamba uitumie kwa makusudi. Hapa lengo ni kutengeneza thamani. Sasa mara nyingi mtu anavyojifunza kitu, kuna wengine ambao wanaweza kaitumia vibaya, wengine wanaweza kaitumia vizuri. Sasa mimi sifundishi mtu kumtesa mwenzio, nafundisha kutengeneza thamani yako. Kama kuna kazi unaifanya, acha kwanza hiyo kazi ikamilike ndio uje mtafute. Sio eti kuna kazi ya muhimu unaacha unamtafuta. Mwisho wa siku wewe unaweza kuona ni kitu cha kawaida, lakini taratibu anaanza kukuona wewe wa kawaida. Tunasema take him for granted, na hataweza kukuthamini tena. Lakini njia ya pili ya kutumia kanuni ya uhaba ni acha nafasi ya yeye kukukumbuka. Tunasema desire of needs distance. Uwepo wa mfululizo kumtafuta bila mapumziko huondoa hisia ya kukumisi. Unapompa nafasi, unampa fursa ya kufikiria kuhusu wewe na kukosa uwepo wako. Hem, chukulia mfano, kila siku mpo na mtu muda wote mnaonana. Ndio maana hata ndugu ambao wamekuwa pamoja huwa wanazoeana sana, hawezi kumisiana, labda atoke mmoja aende sehemu ya mbali akae muda mrefu. Hivyo hivyo pia hata kwenye mahusiano, kama mnaonana muda wote, mnakutana muda wote, na fuatilia sana hata kwenye ndoa, watu wengi wanaanza kuchokana kwa sababu wanakuwa pamoja muda mwingi. Si kwamba eti wasiwe pamoja, hapana. Lengo lazima umpe mwenzio hata distance. Kama umeenda kazini, basi focus na kazi, jioni mtaonana tena. Lakini mkiwa muda wote labda ufanye kazi, mnaonana tu, mko pamoja, tayari unamnyima mwenzio muda wa kumisi. Kwa sababu ngoja nikwambie, mapenzi waga yanazalishwa pale mtu anapoanza kuwaza sasa hivi yuko wapi, anafanya nini, anapoanza kukukumbuka, ndio mapenzi waga yanazalishwa pale. Na pale ndio mtu anaweza akajitambua kwamba anampenda mtu fulani au hampendi. Sasa hawezi kukukumbuka kama wewe uko hapo hapo. Hebu fikiria, anataka kukumbuka na wewe anakuona hapo. Sasa atakukumbukaje? Kwa sababu uko pale pale. Kwa hiyo lazima umpe mtu nafasi ya kukumbuka. Kama kuna kazi fulani, hebu ifanye. Kama kuna program fulani unaenda kuifanya, mwambie ili umpe space. Lakini usifanye hii kwa makusudi sasa, yani unaamua kumkomoa mtu, hapana. Hii ni namna ambayo inaweza kukusaidia wewe kujenga thamani yako. Na ili iwe mbinu nzuri ambayo inaweza kukusaidia, jitahidi uwe na malengo yako na mipango yako. Sababu, hem, chukulia mfano, ukiwa na kazi fulani labda unataka ukaifanya sehemu fulani, maana yake utaenda. Maana yake huo muda wa kwenda kule ndio unampa space ya mwenzio sasa kukukumbuka na kutokuwa karibu naye. Lakini mkiwa muda wote mko hapo hapo, huna kazi, huna jambo lolote la kufanya, na mara nyingi ndo hii waga inaharibu kabisa kanuni hiyo na mtu anakuchukulia kawaida. Kwa hiyo lengo kubwa la kanuni hii, tafuta kitu ambacho unaweza ukafanya, malengo yako, simamia mipango yako, focus na vitu vyako vya msingi. Na ndio maana kuna msemo mmoja anasema tafuta sana kwanza malengo yako, pigania mipango yako, alafu mahusiano yapo. Huo msemo unatokana na kanuni hii kwamba mapenzi ni muhimu uyazingatie, lakini ili uongeze thamani kwa mtu zaidi lazima pia uwe focus na mambo yako ya msingi. Lakini akili yako yote ikiishia huko, mtu ndo anaanza kuchukulia kawaida, ndo unasikia ile kwamba huyu ni king'ang'a au huyu haendi kokote, yuko hapa hapa, kwa sababu wewe huna jambo lingine la kufanya, na mtu ashakuona kwamba yani wewe huna chochote cha kufanya, unamtegemea tu mwenzako ili maisha yako yaendelee. Lakini njia nyingine ya kuweka thamani kwenye mahusiano yako ni kwa kutumia hii kanuni ya uhaba, ni weka mipaka inayoeleweka. Onyesha kwa vitendo na maneno kuwa muda na hisia zako ni vitu vya thamani na havipatikani kwa mtu asiyeonyesha jitihada za kutosha. Sasa hii waga ni ya muhimu zaidi katika mahusiano. Usipokuwa na msimamo na mipaka, mtu atakuwa anakuchukulia tu kwa kawaida. Mfano, ukimwambia bana, ukiendelea kunifokea nitaondoka, au ukiendelea kufanya hichi kitu sitaendelea tena na mahusiano. Akirudia usirudi nyuma. Ukiendelea na hiyo hali, maana unamtengenezea mazingira ya mtu kuchukulia kawaida. Hapa naomba unielewe vizuri, si lengo ufanye ukatili kwa mwenzako. Hapana, nazungumzia uwe na msimamo. Kama kuna kitu fulani ukipendi, kiseme. Akikurudia lazima akili kwamba amekosea ili muendelee na mahusiano mazuri. Lakini kama amekirudia afu wewe bado unaendelea kufurahi unacheka naye, maanake ataendelea kufanya hivyo hivyo. Sasa thamani yako haiwezi kujengwa. Kama kwa mfano umemwambia mimi sitaki uwe unaongea na simu usiku. Ukaona siku ameongea na simu usiku na hajakwambia labda sababu ya msingi, hajasema kwa nini ameongea na simu hivyo, na wewe ukakaa kimya ukachukulia kawaida, ataendelea hivyo hivyo na atakuona wewe ni wa kawaida. Kwa hiyo lazima uwe unaweka mipaka ambayo inaeleweka na ajue kabisa. Wewe fuatilia wale watu ambao wana mipaka, waga wanaheshimiwa sana. Anajua huyu mtu waga hapendi niongee na simu usiku. Kwa hiyo ikifika tu usiku anazima, au hapendi niongee labda na watu fulani. Kwa hiyo akikutana na watu anaacha, kwa sababu tayari anajua mwenzi yake yupo katika aina fulani ya mipaka ambayo tayari ameshamwekea. Kwa hiyo lazima ujue ni vitu gani ambavyo uvipendi na lazima uviweke wazi. Usiwe mtu wa kuficha ficha, usiwe kama wale watu ambao tunaita ma people pleaser. Yaani yeye anakuwa anakubali kila kitu, alafu mwisho wa siku unaumia mwenyewe. Kwa hiyo hapo mtu hawezi kuheshimu, atakudharau tu na atakuona wa kawaida. Okay, sasa angalizo muhimu katika mbinu hii ya scarcity au kanuni ya uhaba, unapotumia mbinu hii, lengo sio kumchezea mtu akili, yani mind game au kuwa na kiburi, bali ni kujenga heshima binafsi na kumfanya mpenzi wako atambue kuwa uwepo wako ni zawadi inayopaswa kuthaminiwa. Sasa kuna mstari mwembamba sana kati ya kuonekana na kiburi au kumchezea mtu akili unapotumia kanuni hii. Kuwa makini sana. Lengo la mbinu hii ni kutengeneza thamani kwa mwenzako, yaani akikupata athamini, aone kwamba ni kitu ambacho sio rahisi kupatikana na akuthamini zaidi, na akiwa na wewe aone ni thamani kubwa au ni kama upendeleo kukupata wewe, sio kumchezea mwenzako akili. Sasa unakuta mtu eti anaamua tu hajibu message, hana kitu chochote cha kufanya, na ndio maana nashauri zaidi, tafuta jambo la kufanya. Yaani kama kwa mfano mimi hapa sasa hivi nafundisha hili somo, maana yake nikitumia message siwezi kujibu kwa sababu ninafundisha hapa somo, mpaka nikimaliza ndo najibu. Kwa hiyo huwezi ukaamua eti umkomoe tu mtu, na mara nyingi haiwezi kufanya kazi kwa sababu mwisho wa siku utakaa utaumia, mwisho utajibu, na mtu akisha kugundua kwamba unamchezea akili atakudharau na atakuchukia na utaharibu kabisa mahusiano. Kwa hiyo kuwa makini, kanuni hii ni nzuri na upande mbili, ni kama kisu kinaweza kikata nyama, lakini pia kinaweza ikazuru mtu. Kwa hiyo tumia kwa akili, usitumie kwa lengo la kumchezea mtu akili au kwa lengo la kujifanya kwamba wewe ndiye mwamba au wewe kwamba wewe ndo wewe. Sasa hiyo itaharibu kabisa mtazamo wa kanuni hii. Okay, sasa mbinu ya pili au siri ya pili ambayo inaweza kusaidia kutengeneza thamani katika mahusiano na mpenzi wako aanze kuthamini na kukupenda sana ni sheria ya kioo na kumsikiliza kwa umakini mpenzi wako. Hii tunaiita the mirror effect au kumsikiliza mtu kwa makini tunaita the active listening effect. Sasa hii kanuni ya the mirror effect kwa lugha nyingine inaitwa the chameleon effect. Imetokana na ile concept tunaona kinyonga anavyoenda kwenye mazingira anabadilika kuendana na yale mazingira. Kwa hiyo sio rahisi hata kumuona au kumshambulia kwa sababu anafanana na mazingira. Kama akienda kwenye majani ya kijani na yeye anakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ni ngumu kumshambulia, namna yake ya kujilinda, na hawezi shambuliwa na adui yote, kwa sababu anakuwa anaonekana vizuri katika yale mazingira. Kwa hiyo pia hii kanuni ya kisaikolojia imetokana na mfumo huo kwamba unatakiwa ujifananie kama yeye ili akuone wewe ni sehemu salama zaidi. Lakini pia kanuni nyingine ambayo inaungana na hii ni the active listening, kwamba kumsikiza mtu kwa makini. Ni kanuni yenye nguvu sana ambayo inaweza kumsaidia mtu akuamini na akuthamini zaidi. Sasa sheria ya kioo na kumsikiliza mtu kwa makini inategemea ukweli wa kisaikolojia kwamba mwanadamu huvutiwa zaidi na watu wanaomfanya ajisikie anaeleweka, anaheshimiwa na anasikilizwa bila kuhukumiwa. Yaani kikawaida si binadamu, njaa yetu kubwa zaidi ni kueleweka na kutambuliwa. Ndio maana mtu anavaa nguo nzuri, ndio maana mtu anajitengeneza nywele, anataka naye aonekane tu na yeye amependeza. Ndio njaa ya binadamu wote. Ndio maana mtu anabrush viatu, ndio maana mtu anajitahidi kuongea ili tu naye aonekane. Kwa hiyo sasa hiyo ni njaa ya binadamu wote. Yaani wanatamani kuonekana na wenyewe wametambuliwa, wameheshimiwa na kusikilizwa bila kukosolewa. Hiyo ndio njaa ya kila binadamu yoyote. Sasa mpenzi wako hawezi kuchukulia wa kawaida ikiwa wewe ndio mtu pekee unayempa amani ya kisaikolojia. Mtu yoyote akiona kwamba wewe ndio unampa amani, unamsikiliza, unamuelewa, kiukweli hawezi kukuacha kwa sababu atakuwa anakuona wewe ni kama safe haven, yani sehemu ya amani na utulivu wake wa akili. Hawezi kudharau kwa sababu anajua akikudharau hatapata amani tena. Kwa hiyo lazima atakuheshimu sana, kwa sababu hapa duniani njaa kubwa binadamu ni kusikilizwa, kueleweka na kutambuliwa. Watu wengi wanajitahidi, anajitahidi naye kuongea, kufanya kazi kwa bidii ili tu watu wamtambue. Sasa unakuta wale watu wamtambue, ndio maana watu wanajisikia vibaya sana. Sasa mtu akishagundua kwamba wewe unamtambua na kumthamini na kumuelewa, hawezi kukuacha, atakung'ang'ania kwa sababu wewe ni sehemu yake ya furaha na amani. Sasa unawezaje kuitumia mbinu hii ili kujenga sasa thamani yako katika mahusiano na mpenzi wako akuheshimu na kukuona wewe ni wa thamani zaidi? Sasa mbinu ya kwanza kabisa, rudia maneno yake. Tunasema mirroring yale maneno yake ambayo anayasema. Pale anapokuelezea jambo la msingi au hisia zake, rudia maneno machache ya mwisho au mustasari wa alichosema. Mfano, anaweza kusema kwa hiyo unaweza kumwambia kwa hiyo unamaanisha ulijisikia kutothaminiwa pale uliposema hivyo. Hii inathibitisha kuwa upo naye kikamilifu. Au unaweza kumwambia kwa hiyo umesema leo foleni ilikuwa kubwa sana. Kwa mfano amekwambia labda leo kulikuwa na foleni kubwa. Hii inakuwa inaonyesha kwamba unamsikiliza. Ngoja nikupe concept ya hii kanuni. Unapokuwa unaongea na mtu ili uonyeshe kwamba unamsikiliza, sio kwamba unaweza kumwambia kwamba nakusikiliza, lakini yenye nguvu zaidi kisaikolojia ni lazima urudie kile anachokisema. Kwa mfano, akiwa anakuambia leo nimechoka. Umechoka? Inaonekana kazi ilikuwa ngumu. Yaani vile unakuwa unaonyesha kwamba unamuelewa au upo makini na kile anachokisema. Au akikwambia yani kazini bosi leo amenipa kazi nyingi. Ina maana bosi leo ameamua kukukomoa hivi. Yaani inaonyesha kwamba unarudia kile alichokisema. Hiyo tunaita mirroring the face ya word ambayo alikuwa anayasema mwishoni. Tunachukua ile concept ya maneno ya mwishoni au concept ya maneno yake unayarudia kwa mtazamo wako. Hiyo inaonyesha kwamba huyo mtu alikuwa anakusikiliza kwa umakini zaidi. Lakini pia tumia lugha ya mwili inayoaksi kwa utulivu, iga mkao wake, kasi ya uzungumzaji na hisia za uso wake. Mbinu hii ni ya chini kwa chini, yani subconscious, inajenga ukaribu wa imani ya haraka sana. Sasa ukitaka kujenga ukaribu kwa mtu kwa haraka sana, unaweza ukaiga hivi vitu. Unatakiwa uige mikao yake. Hii unakuwa unamwasili mtu subconscious. Kuna sehemu ya ubongo ya chini kabisa ya ufahamu ambayo huwa inatuongoza sisi bila kuwa na ufahamu wa kawaida. Sasa unakuwa unamuaksi mtu, anakuwa anakuona wewe ni kama yeye. Ndio maana ukienda sehemu ukamwambia mtu mimi natokea Mwanza, na yeye kama akitokea Mwanza mnaelewana kwa haraka zaidi kwa sababu mnafanana. Sasa ndio hiyo concept kama nilivyosema kwamba kinyonga akienda kwenye mazingira anajiadjust, anafanana na mazingira yake. Sasa na wewe unaweza kutumia lugha ya mwili kuaksi jinsi mtu alivyo, ili uwe kama kinyonga, yani anapofanania mazingira yake, na yeye akuone wewe ni kama yeye, aone huyu mbona ananielewa zaidi, huyu mbona yuko connected na mimi. Kwa hiyo unafanyaje? Iga vitu vidogo vidogo ambavyo anavifanya, labda anavyoongea, kama anaongea kwa vibe, na wewe unaenda na vibe lake. Sasa unakuta siku mtu anaongea amechangamka, wewe unaongea kwa kinyonge, hamwezi kuendana. Kama anaongea kwa upole, na wewe enda na vibe lake. Sio anaongea sauti ya chini, wewe uko juu, hapo atakuwa anaona wewe humuelewi. Na sana sana wanawake wanapenda sana kueleweka. Lakini pia hisia zake, kama ana huzuni, na wewe usionyeshe kufurahi. Yaani iga kile ambacho mtu anakifanya. Kama kwa mfano kakaa kwenye meza, kakunja mikono kwenye meza, au ameshika kikombe cha chai, na wewe baada ya muda fanya hivyo. Kama kaweka nne, na wewe baada ya muda iga hivyo. Hapo Unakuwa unamwasili yeye ndani kabisa ya ubongo wake bila hata yeye kujua. Atakuwa anajiona yeye kupitia wewe, yani wewe unakuwa kama kioo chake. Na mara nyingi si binadamu tunapenda wale watu ambao tunafanana nao. Ndio maana marafiki wengi fuatilia, kuna kitu kimoja wanafanana. Akianza kuongea msemo mmoja, yule rafiki yake naye anaitikia. Yani wanakuwa kama wanaendana. Uje kuona labda wanataka kukugonga labda mikono na rafiki yake naye anagonga. Yani wanakuwa kwenye hali fulani ya frequency moja. Sasa mbinu ya pili ambayo unaweza mbinu ya tatu ambayo unaweza kutumia hii kanuni ya mirroring na kumsikiliza mtu kwa umakini ni kumsikiliza kuelewa, sio kusikiliza ili kujibu. Usikimbilie kutoa ushauri au kujitetea anapoelezea changamoto zake. Mara nyingi mpenzi wako anahitaji tu mtu wa kumsikiliza na kuhalalisha hisia zake, yani emotional validation. Kama nilivyokuambia awali, binadamu sisi tuna njaa ya kutambuliwa, kuthaminiwa na kuonekana. Sana sana kwa wanawake. Muda mwingine anaweza kuwa anakuelezea changamoto zake. Sio kwamba hata umpe hela au umsaidie. Anataka tu utambue kile anachopitia, yani uhisi, yani uvalidate zile emotional zake. Kwa mfano anakuambia labda leo kazini bosi amenipa kazi nyingi. Oh, pole sana. Kazi zimekuchosha, zilikuwa nyingi sana. Yani anataka aone kwamba umemuelewa, sio si utakuwa ujitahidi ufanye kazi nyingine au utafuta kazi nyingine kama imekuchosha hiyo. Hapo anakuwa anaona wewe umuelewi. Lengo ni kumsikiliza ili kumuelewa, sio kumsikiliza ili kujibu. Ukimsikiliza ili kujibu, unakuta hata hajamaliza ushaanza kujibu. Hapo utakuwa unaharibu kabisa. Msikilize mtu kumuelewa. Kwa mfano akakwambia, yani kuna kazi fulani inaniwazisha, mwambie oh, I say pole, naelewa. Kazi zinapokuwa nyingi waga zinachosha. Sasa tunafanyaje ili kuimaliza hiyo? Anakuwa anaona kama unamuelewa, lakini sio kwamba wewe nao unalalamikaga sana, kwani si utafanya tu. Hapo anakuwa anaona wewe humuelewi. Kama nilivyokuambia awali, binadamu tuna njaa ya kutambuliwa na kuonekana kwamba sisi ni wa thamani na kuthaminiwa. Kwa hiyo ukikosea tu hapo, mtu atakuwa anaona kama humthamini. Lakini pia kanuni nyingine ambayo unaweza kutumia, mbinu nyingine katika hii kanuni ya mirroring na kumsikiza mtu kwa umakini ni kuuliza maswali ya kina. Badala ya majibu ya mkato, uliza maswali yanayomfanya afunguke zaidi. Mfano, ulizungumza naye vipi baada ya hapo, au hiyo ilikufanya ujisikiaje, au kazini leo ilikuwaje, au jambo gani ambalo limekufurahisha leo kazini. Unajua, ngoja nikupe siri moja. Watu wengi wanapokuwa wanaongea, wanaongea kwa maswali ya closed ended question, yale maswali ambayo majibu yake ni ndio na hapana. Lakini ili mtu akuamini na akuthamini na akupende, akuone kama wewe ni safe haven, muulize maswali yale ya open ended question. Muulize leo, usimwambie tu kazini ilikuwaje, atakwambia nzuri. Hayo maswali hayawezi kumfanya afunguke zaidi, kwa sababu sisi binadamu tunapenda na sisi tutambuliwe, tuthaminiwe. Yani aanze kuelezea vile vitu vyake. Unajua mtu anapoanza kuelezea changamoto zake, anapoanza kuambia mambo yake, maana yake amekuona wewe unamuelewa zaidi. Ukiona hakuelezei, maana yake anakuona wewe ni mtu wa kawaida. Sasa ili kumfungua aanze kuongea mambo yake, muulize maswali ambayo yanamfungua, yani open ended question. Muulize leo kazini jambo gani ambalo limekufurahisha sana, maana leo umefurahi. Au unaweza kumwambia leo kazini ilikuwaje? Kitu gani ambacho kime kushangaza zaidi, au umekutana leo na jambo gani kazini? Ataanza kuambia ni leo nimekutana na hivi. Pale anapoanza kufungua na kuanza kuongea, anakuwa anafungua mambo yaliyo moyoni mwake, na hiyo ndio level kubwa sana ya uaminifu kwa mtu. Na mtu anapoanza kuambia mambo yake ya moyoni mwake, anaanza kuona wewe ni mtu wa thamani. Kwa hiyo unakuwa umemuattract kwa urahisi kwa namna hiyo. Sasa angalizo muhimu katika hii kanuni ya mirroring effect na kumsikiza mtu kwa umakini. Unapotumia mbinu hii unakuwa sehemu yake ya amani na atakuamini zaidi ya kawaida. Tunaita emotional safe haven. Mpenzi wako atakuthamini zaidi kwa sababu atatambua kuwa ni vigumu kupata mtu mwingine anayeweza kumsikiliza na kumuelewa kwa kina kama unavyofanya wewe. So usiitumie vibaya, itumike kujenga mahusiano imara na upendo. Sasa unajua kama nilivyokuambia awali kwamba si binadamu waga tuna njaa kubwa ya kuthaminiwa na kutambuliwa na kupendwa. Sasa anapoona kwamba amekupata wewe unayempa hiyo hali, atakuamini kwa level ya juu zaidi, atakuona wewe ni sehemu ya amani, atakuona wewe ndio kila kitu kwake na atakuthamini zaidi, kwa sababu anakuwa anawaza akikupoteza wewe. Sasa hivi binadamu ni ngumu sana kupata mtu ambaye anaweza kukusikiliza. Yaani wewe fikiria tu, hata wewe unaweza kumsikiliza mtu matatizo yake akaanza kuelezea, akaanza kukuchambulia mambo yake. Ni ngumu, ni wachache sana binadamu ambao wanaweza kusikiliza changamoto za watu na kumuelewa mtu. Kwa hiyo hawezi kukuachilia. Kwa hiyo atatamani zaidi kuwa karibu na wewe na atakuamini zaidi. Kwa hiyo hataweza kukudharau au kukuona kawaida, kwa sababu anajua wewe ni sehemu yake ya amani na furaha.
Okay, sasa siri ya tatu ambayo inaweza kukusaidia kujenga thamani kwa mpenzi wako na kupende zaidi ni athari ya zawadi isiyotarajiwa. Hii tunaita intermittent reinforcement. Hapa sasa ndo kuna tunasema ndo uchawi wa saikolojia unavyoweza kumsaidia mpenzi wako akakupenda vizuri zaidi na akakuthamini. Na hii kanuni ukiitumia vizuri, ndo hapo sasa unaweza kuona sasa yule mtu anaweza kusema huyu kalogwa au yuko karibu na huyo mtu mbona hamuachi. Sio kwamba eti ni uchawi, hapana, ni saikolojia tu. Na mara nyingi natoa tahadhari, masomo yanayotoa si kwamba eti utumie kwa lengo la kumzuru mwenzako, lengo ni kujenga mahusiano mazuri. Kwa hiyo hii kanuni ina nguvu sana, itumie vizuri, na ndio maana natoa angalizo kila sehemu napotoa siri hizi za saikolojia. Kwa hiyo usitumie kwa lengo baya kumuumiza mwenzio au kumzuru mwenzio, kwa sababu hii intermittent reinforcement ina nguvu kubwa zaidi ya kumfanya mtu akakuganda na akawa hawezi kukuacha. Yaani watu wanamwambia mbona unaendelea kukaa na wewe mtu anakuumiza au anakufanyia hivi, hawasikilizi kwa sababu tayari unakuwa umemwasili kisaikolojia. Sasa inakuwaje? Hebu tuangalie. Athari ya zawadi isiyotarajiwa inategemea kanuni ya kisaikolojia inayothibitisha kuwa ubongo wa binadamu hutoa homoni ya furaha na msisimko ambayo tunaita dopamine kwa kiwango cha juu zaidi pale unapopata zawadi au pongezi au wema usiotarajiwa kuliko unapopata kitu kile kile kikiwa katika utaratibu unaotabirika. Sasa hapa ndio tofauti pale ambapo unakuta mtu analalamika, bana, mimi nilimnunuliaga labda mwanamke gari, au mwanamke anasema mimi nilimnunuliaga mwanaume wangu labda PS5 au nilimnunulia simu. Maana ndio vitu ambao wadada wanapenda sana kuwazawadia boyfriend zao. Alafu anakuja kusema mbona amenicheat, mbona aniheshimu, mbona anipendi. Siri ndio iko hapa. Ukinielewa vizuri hapa, utaishi vizuri sana kwenye mahusiano yako. Sasa issue ikoje? Sisi binadamu, hii ni saikolojia. Yaani hutaki kupingana na saikolojia kwa sababu ni wewe ulivyo. Yaani ni somo ambalo tunakusoma binadamu ulivyo na unavyofanya kazi na unavyotenda kulingana na mazingira. Sasa binadamu iko hivi, binadamu sisi huwa tunathamini ile zawadi ambayo haijatabirika zaidi kuliko ambayo imetabirika, kwa sababu kitu kikitabirika ndio ile kanuni kwamba hata scarcity, kwamba kitu kikiona cha kawaida kupatikana unakichukulia poa. Kwa hiyo hata kitu ambacho kinatabirika mtu anaona hicho kitu ni cha kawaida na anaona kama wewe una wajibu wa kumsaidia, lakini kisipotabirika kikatokea kwa kushangaza au kwa kushtukiza, anakithamini zaidi. Kwa nini inatokea hivyo? Kwa sababu sisi binadamu sisi mara nyingi tunatoa homoni nyingi zaidi ya furaha ambayo inaitwa dopamine tunapopata kitu ambacho hatujategemea kukipata. Yaani mfano hapo sasa hivi mtu akwambia nitakupatia labda milioni 10 au milioni 5, unafurahi sana kuliko ule mshahara ambao unaenda kuupokea kila siku, kwa sababu unakuwa unajua huu upo. Na mara nyingi watu wengi tunaonaga labda mshahara ni kitu cha kawaida kwa sababu tayari upo kila siku. Ndio hiyo kwamba kitu chochote ambacho kipatikana kwa rahisi thamani yake inapanda, kwa sababu tunamesha upata kila siku, tunauzoea, tunaona kawaida. Lakini siku unapokuja kukosekana unauthamini zaidi. Hivyo hivyo pia kwenye kanuni hii ya intermittent reinforcements. Sasa unapofanya mambo mema kwa ratiba iliyonyooka mno, wema wako huanza kuchukuliwa kama wajibu wa kawaida. Ndio hapo sasa unakuta mtu kashamwekea mtu bili ya maji, mchumba wake huyo, unakuta hata hajamuoa, ameshamwekea bili ya maji, bili ya kingamzi, bili ya shopping, bili ya kila sehemu, lakini yule mpenzi wake amheshimu, anaanza kujiuliza mbona uniheshimu lakini nakufanyia vitu vikubwa. Issue ni kwamba yale mambo ameshachukulia kawaida, afu anatokea bodaboda mmoja au mtu wa kawaida tu anamlia chips ya 3,000 kwa sababu hakutegemea, anamthamini zaidi kuliko yale magari ambayo alipewa na yule mtu ambaye amempa zaidi ya pesa nyingi zaidi. Sasa issue sio kwamba eti kalogwa au kafanyia vitu vya ajabu, hapana, ni kwa sababu kapewa kitu ambacho alikuwa akitegemea. Kile kitu kingine ameshakiona ni cha kawaida, anajua kabisa kwamba huyu mwisho wa mwezi ataniletea hela, huyu mwisho wa mwezi atanipatia hichi. So ili kutengeneza thamani kubwa kwa mtu, unatakiwa ufanye mambo yako ya majukumu yako ya kawaida kwa mtu, kama kwa mfano kwenye ndoa, lakini kuna vile vitu vidogo vidogo unatakiwa uwe na ongezea sasa, tunaita vichombeza, ili kutengeneza thamani zaidi na mtu akuheshimu zaidi. Lakini ukiwa umenyoa kwa kila kitu, maanake utakuwa unachukuliwa kawaida sana. Kwa hiyo huyo mtu atakuwa anakuona wewe sasa, yani ni upo tu na yani hamna kitu chochote ambacho kitabadilika kwako. Kwa hiyo thamani yako haitakuwa kubwa zaidi. Sasa unawezaje kuitumia kanuni hii vizuri katika mahusiano ili kujenga thamani na mpenzi wako akupende na kuthamini zaidi? Sasa mbinu ya kwanza, vunja utaratibu Unaotabirika. Yaani kama umeshazoea, ameshakuzoea labda wewe ni mtu wa namna hii, unatakiwa uvunje ule utaratibu. Usiwe mtu wa kutuma ujumbe au kutoa pongezi kwa muda au namna ile ile kila siku. Badala ya kutuma ujumbe wa habari ya asubuhi kila siku kwa mazoea, badilisha utaratibu na umtumie ujumbe wa mahaba ghafla mchana katikati ya shughuli zake. Sasa hii nadhani utakuwa unanielewa vizuri. Ndio maana sasa hivi mtu kumwambia nakupenda anaona kitu cha kawaida, kwa sababu ni maneno ambayo ameshayaona kila sehemu. Lakini ukifanya kitu cha tofauti anakithamini zaidi. Kwa nini? Kwa sababu kitu chochote ambacho kimezoeleka kinaonekana cha kawaida, lakini kile kitu ambacho kinakuja bila kutabirika kinazalisha kemikali ya dopamine kwa kiwango kikubwa, kemikali ya furaha. Kwa hiyo mtu atakuwa anatamani tena ile hali ijirudie tena. Sasa unaweza kuitumiaje hii kanuni? Issue ya kwanza, vunja utaratibu unaotabirika. Kama umeshazoea kila siku kumtumia meseji asubuhi, badilisha, hata kaa mpaka mchana ndo mwambie, aisee, leo nimekaa kazini, nimekukumbuka na kupenda sana. Ile hali itamfanya ajisikie vizuri siku nzima. Au kama umeshazoea kumsifia kila siku, umependeza, we mzuri, kama kuna siku kapata kitu kikubwa sana, unaweza ukamsifia kidogo afu akakaa kimya. Alafu siku nyingine sasa ndo unamkumbusha, unamsifia. Yaani unamtengeneza mazingira ya kutokutabirika ili asichukulie kawaida sifa zako au mambo ambayo unamfanyia. Kwa hiyo mara nyingi badilisha utaratibu wako ambao umezoeleka ili asikutabiri na kujua, kwa sababu vitu ambavyo vinatabirika huwa vinapunguza msisimko, lakini vile vitu ambavyo havitabiriki vinakuwa na msisimko mkubwa. Lakini pia mbinu ya pili, mpe sifa isiyotarajiwa. Badala ya kumsifu pale tu anapofanya jambo kubwa au anapojishebedua, yani kafanya kitu kikubwa, kapata, sasa anaanza sasa kujishebedua. Hichi ni Kiswahili ambacho kinatumiwa sana. Mpe sifa ya dhati katikati ya siku bila sababu maalum. Mfano, nimekaa tu nikakumbuka jinsi ulivyonisaidia kupunguza msongo wa mawazo. Asante, asante kwa kujali. Unajua, kwa mfano mtu anapokuwa amepata kitu kikubwa, pale watu wengi wanamwambia. Ndio maana hawezi kuchukulia wewe ni wa thamani zaidi. Unaweza kutafuta hata muda au kesho yake au siku nyingine ukamwambia, au ukatafuta tu nafasi ya muda mwingine ndio ukamwambia hilo jambo. Hapo atakuthamini zaidi kwa sababu anakuwa anakiona kitu cha tofauti, sio kama kile cha mwanzo. Kwa sababu fikiria mtu labda kapongezwa, labda kapandishwa cheo, maanake wale watu wengi wa pale wanaomzunguka watamwambia hongera, hongera. Lakini sasa wewe unaweza kumwambia pale pale, lakini unaweza kutafuta siku nyingine ukamwambia, aisee, kiukweli katika mambo ambayo yamenifanya nijisikie vizuri ni wewe kupandishwa cheo, nimefurahi sana. Ataithamini zaidi kwa sababu hakutegemea. Yeye aliona vile vitu vingine vya kawaida, lakini leo umekuja kumsurprise tena. Lakini pia fanya tendo la wema la ghafla. Mfanyie jambo dogo lakini lenye maana bila yeye kuomba au kutarajia, kama vile kumtumia chakula anachopenda akiwa kazini, kumnunulia kitu kidogo alichowahi kutaja miezi kadhaa iliyopita. Sasa hii mara nyingi ndio wanatumiaga sana wanawake kwa wanaume. Unaweza kushangaa amekuletea chakula kazini bila hata kumwambia, unachanganyikiwa zaidi. Lakini pia hata mwanaume anaweza kuitumia. Kama kuna kitu alishakwambiaga zamani umnunulie, wewe ukapotezea, unaweza ukakinunua afu ukamletea bila hata yeye kuomba. Lakini pia unaweza kumfanyia mtu majukumu yake ya kawaida. Usinielewe vibaya kwamba eti sio kwamba eti usimhudumie mtu. Muhudumie, lakini tafuta vile vitu vidogo vidogo ambavyo visivyotabirika wewe unamletea mtu. Ndio waga vinajenga mahusiano muhimu zaidi kwa mtu, na mtu anakuwa anaona kama amekumbuka hichi kitu basi huyu mtu ananifikiria na kunithamini zaidi. Yaani usiwe mwepesi kila kitu unakuwa unatabirika kwamba huyu mtu atatoa kitu hichi, huyu mtu atafanya kitu hichi. Hiyo inakuwa ni rahisi yeye kukuchukulia poa na kutokukusamini. Lakini pia dumisha mipaka ya utoaji wako. Usitoe kila kitu wakati wote bila yeye kuonesha jitihada. Zawadi na wema wako vinapaswa kupatikana kama matokeo ya ushirikiano wenu mzuri na si kama jambo la kiautomatiki. Sasa hapa ngoja nizungumzie, ndio maana watu wengi wanaumia sana kwenye mahusiano, kwa sababu wanakuwa wanatoa kwa kiwango kikubwa bila kumuonyesha mtu mwingine pia ambao anahusiana naye na yeye aonyeshe jitihada za hayo mahusiano. Yaani unakuta mtu hata hujafahamiana vizuri, kashamlipia bima, kashalipia kodi, kashalipia kila kitu, hata hamjui vizuri, ndio hapo mtu anakuja kuumia vibaya. Kwa sababu issue ya mahusiano mazuri inatakiwa wote muendane sawa. Kama mwenzako anakupa zawadi, basi naye mwache naye aje akuletee zawadi. Lakini wewe unaleta zawadi kila siku kila siku, maana yake atakutabiri kwamba huyu mtu kila mwezi anafanya kitu hichi, huyu kila mwezi lazima alipie kodi, huyu kila mwezi lazima afanye kitu hichi. Mwache naye pia aoneshe juhudi zake, kwa sababu pale anapoanza kuonyesha na yeye, maana yake anakuwa ameonyesha kwamba pia na anakuthamini wewe. Lakini ukiwa wewe kila kitu haraka tunatoa, kila kitu unatoa haraka, maana yake sasa atakuchukulia kawaida. Vile vile kama nilivyokuambia kanuni ya uhaba, chochote ambacho kinapatikana kwa urahisi Anakichukulia kawaida, lakini kikipatikana kwa ugumu atakithamini, atasema wow, aisee, asante sana. Lakini kama akishajua kwamba ni wajibu wako, unatoa tu kwa automatic, yani kwamba akikwambia nipe kitu fulani unatoa, au fanya kitu fulani unafanya, anakuwa anaona tu yani wewe upo na hawezi kuthamini. Lakini mpaka pale anapoanza kufikiria kwamba huyu mtu atanisaidia au ataacha kunisaidia, hadi anakaa kimya hakuambii, afu wewe baadaye unakuja unamsaidia bila hata yeye kukuambia. Kwa mfano labda amekuomba kitu fulani, unamwambia kwa sasa hivi nimekwama, afu baada hata siku 3 siku 4 unakuja kumsaidia. Aisee, kiukweli atakuheshimu na kukupenda sana. Yani kwa lengo la kumsaidia, usifanye utoaji wako ukawa umepitiliza kuliko kawaida, kwa sababu pale ndo thamani yako inajengwa au inaharibiwa. Mwache pia na yeye awekeze kidogo kwako, kwa sababu unajua mahusiano ni sawa na tunaitaga hii kisaikolojia ni transactional love, kwamba no, yani mahusiano hayataki kuwa kama transactional love, kwamba wewe kila siku unapeleka hela benki, benki yenyewe hakupatii. Mahusiano hayataki kuwa hivyo. Mahusiano yanatakiwa yawe ya uhusiano wa watu wawili baina mbili, yani kila mmoja aoneshe jitihada na mwingine aoneshe jitihada, ndio mnahusiana. Yani mmoja analeta furaha na mwingine analeta furaha, mnatengeneza furaha moja. Lakini wewe unaleta tu furaha peke yako, mwenzako ataichukulia kawaida hiyo furaha. Lakini kama naye anaitengeneza, manake ataiheshimu na ile furaha yako, ili wote mkikutana mfurahi pamoja. Lakini kama akikutegemea tu wewe, manake ataona huyu yupo tu kwa sababu yeye ndio chanzo cha furaha, hata kama nikifanya chochote manake yeye ataendelea kuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo hii kanuni inakusaidia kutengeneza mazingira kwamba mwenzako asikudharau na asikuone kwa kawaida, na wewe kujenga thamani kubwa zaidi. Kwa hiyo usiwe unatabirika. Unapotabirika maanake unamfanya mwenzako anakuchukulia kawaida, anaona sasa kama ni wajibu. Unaomba kitu fulani unatoa tu haraka, unatoa tu haraka, hata hujajuana na mtu vizuri tayari ushalipia kodi, tayari ushampeleka sehemu, tayari ushamtambulisha sehemu. Yani unakuwa unakosea sehemu kubwa sana. Acha naye atengeneze kitu fulani. Kama labda wakutambulisha, acha naye aanze kutambulisha kwa marafiki zake. Yani nenda kwa hatua, sio mwenzako yuko hatua moja wewe ushaenda 10. Ndio maana watu wengi wanaumia na kuumizwa vibaya sana katika mahusiano. Sasa angalizo muhimu, mbinu hii inajenga hamu ya mara kwa mara ndani ya nafsi yake. Mtu yote ambaye unamfanyia, inamfanya mpenzi wako awe na msisimko wa hali ya juu na kuendelea kuwekeza katika mahusiano yenu ili apate hisia hizo nzuri za ushindi na kuthaminiwa. Hii intermittent reinforcement huwa inatumia pia hata kwenye masuala ya kubeti. Yaani mtu anaweka 500 ili apate milioni 1. Sasa hata anapokosa ile 500, kwa sababu anakuwa anatamani kupata ile milioni 1, ataendelea kucheza. Siku akija kupata 20,000 atafurahi kwa sababu anakuwa amezalisha kemikali ya dopamine kwa sababu hakuitarajia. Atafurahi, anaenda kuweka tena ile 10,000. Ndio maana betting mtu akishaanza ni ngumu sana kutoka. Na hata pia kwenye mahusiano, ukimtengenezea tu mazingira mtu mchezo huu hawezi kuacha, anakuwa anang'ang'ania kwa sababu unakuwa unamtengenezea raha, afu baadaye pia unatulia. Baadaye tena anakuwa anatamani ile raha haipati. Akija kuipata anafurahi mara mbili zaidi. Kwa hiyo anakuwa ameshaathirika. Tunaita addiction to love. Ndio ambao watu tunaita wanakuwa obsessed, yani anakuwa desperate zaidi na wewe, anakuwa hawezi kusikiza mtu mwingine kwa sababu anakuwa anatamani ile hali ya furaha. Kwa hiyo kuwa makini sana unapokuwa unaitumia mbinu hii, kwa sababu inaweza kumfanya mwenzako akawa desperate na akawa afanye kitu kingine, anakuwa anakutegemea wewe. Lengo la maarifa haya ni kusaidia wewe kujenga thamani yako, lakini sio kumzuru mwenzako au kumtendea kitu ambacho sio kizuri, kwa sababu mahusiano mazuri ni yale ambayo yana amani baina ya pande mbili, sio furaha ya upande mmoja. Okay, asante sana kwa kutazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. I hope kuna kitu umejifunza leo, lakini kama pia una swali au kama una jambo lolote ambalo unahitaji nilizungumzie, unaweza ka comment sehemu ya comment section. Usahau kulike, kushare na kusubscribe. Mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Elikhan Mtz. Bye bye na uwe na siku njema.